Hello, mambo vipi? Storytime. Leo nakuletea story moja ambayo ni nzuri, lakini samahani mashabiki zangu kwa sababu nina mafua kwa siku ya leo. Story inaenda kwa visa ya utapeli. Mhusika mkuu ni Nasra, msichana ambaye ana miaka 24, mkazi wa Mbezi Beach, Dar es Salaam. Nasra alikuwa mfanyakazi wa saluni maarufu Dar. Alikuwa mwerevu, mcheshi na kila mteja aliyekuja saluni alimpenda. Lakini maisha yake ya ndani yalikuwa ya upweke na presha za kijamii. Siku moja alipokea DM kutoka kwa kijana aitwaye Brian ambaye anakaa South Africa, Cape Town. South Africa, Cape Town. Nimeona picha zako kwenye peji ya saluni, una sura ya malkia na moyo wa dhahabu. Kama uko tayari naweza kukupa maisha unayostahili. Kwa wiki mbili walizungumza kila siku. Brian alikuwa na picha za ukweli, bimana, video call na kila kitu kilionekana halali. Akamwambia yuko serious, anataka kumchumbia. Nasra akaanza kuota maisha ya Afrika, ya South Africa, shopping malls, jiji, maisha mapya. Basi Brian akamtumia hela ya visa, passport na nauli ya ndege, jumla almost 3 million. Nasra hakumwambia mtu yeyote, hata mama yake, maana aliona akiwaambia huenda wakamkataza. Alipofika Cape Town Airport, Brian alimtuma dereva akamchukue. Mtu huyo hakuongea Kiswahili lakini alijifanya anaelewa. Walipofika kwenye nyumba hiyo ya kifahari, milango ikafungwa, akanyang'anywa simu ikazimwa. Hapo ndipo Nasra aligundua yuko hatarini, yuko mikononi mwa genge la kusafirisha binadamu. Usiku wa kwanza alitishwa, akapigwa picha chafu, akabakwa, akalazimishwa kupiga simu kwa familia kuomba pesa. Walimpiga hadi akakubali. Akamwambia mama, tafadhali nitumie pesa yoyote, nimepata na matatizo huku South. Simu ikakatwa. Sauti yake ilitetemeka, macho akiwa na maumivu na hofu. Ndio hivyo, haikujulikana mwisho wake, lakini mwisho wake inaonekana polisi yule mama alifanya operation alijaribu kuwasiliana na polisi South Africa, wakafanya operation, lakini Nasra hakuwa humo tena. Inaaminika alisafirishwa hadi Botswana au Mozambique. Mpaka leo jina lake huandikwa kwenye ukurasa wa wasichana waliopotea nje ya nchi. Ujumbe au ushauri nawapatia nyinyi kama ndugu zangu au mashabiki zangu, pesa ni mtego. Mapenzi ya mtandaoni yanaweza kugeuka kaburi. Kabla hujachukua safari yoyote, mjulishe mtu. Safari ya Nasra iwe funzo kwa dada zako, kwa dada yako, kwa kila msichana mwenye ndoto kubwa. Asanteni sana. Pia usisahau kufollow, kusubscribe, kulike, comment na kushare. Thank you. Bye.